Anasema ati sasa ile maandamano nitaitisha itakuwa ya kukaa nyumbani na kuhakikisha wengine hawaendi kazini. Sasa nikajiuliza, utahakikishaje wengine hawaendi nyumbani kama wewe uko nyumbani, unless ni uchawi ama uganga? Kuna venye unaweza ukiwa nyumbani kwako unizuie mimi kwenda kazini? Na ndio nilisema the former prime minister, sababu sasa tumeingia kwa mazungumzo. Na mimi nilimuuliza rais wakati alikutana na yeye, enda umwambie jambo la kwanza, hakuna vita, hakuna siasa ya fujo. Jambo la pili, hakuna nusu mkate, hakuna handshake na hakuna kugawa serikali. Ama nyinyi mlitaka tugawe? Mlitaka handshake? Mlitaka nusu mkate? Mimi niliambia rais, hii wacha nusu mkate, wacha slice, hata ile karatasi ya nylon inafunga mkate, hiyo hawezi karibia. Na nitakaa hapo, akija akileta mkono kugusa mkate, mimi nagonga. Tendawili, huyo mtu wa maandamano. Mazungumzo tutaendelea. And we want to engage in constructive dialogue in the best interest of our country. But we cannot engage in constructive dialogue in an environment of blackmail and threats. It's regrettable that they are now threatening us even before we begin the dialogue, that the next round of protests will be to ask people to stay home and enforce that people will not go to work. And I dare ask, how shall you enforce others not going to work if yourself you are not, you are at home? Unless you have other ways of doing it, maybe through witchcraft. It must be a scheme of another round of violence. And I want to tell our good friends, you cannot continue blackmailing us with violence.
Mnajua wakati tukishuka, kuna watu sana wanapenda kupiga picha na sisi. Na hao watu ni conmen. Na nataka kuhatarisha nyinyi wazazi. Siku hizi wakora wanapiga sisi picha, anapiga Ichung'wah, anakuja kudanganya watu hapa nyumbani, tunajuana na Ichung'wah, leta shilingi milioni 1, nikuandikie mtoto kazi. Mtu wa aina hiyo akikuja kwako, shika yeye mara moja, awekwe ndani. Na hao watu wakora wanakaanga hapa mbele.
And to colleagues who work with us in government, particularly within the national government administration structure, as well as the National Police Service and the other departments of government. One, we must be able to collaborate, we must be able to work together so that wananchi get the services that they deserve.
Kongen choronok chemutu. Ingele biik alak manoe tun kinoe betusiek alak ko atindonik. Kele kimi murenot neki kakebe gaa ako meiwei ibarta koing'wong. Ngeni ile secondary school. Na wasimame kwanza Nairobi hapo kwa ile expressway kusalamia watu wa Nairobi tunapoelekea. Tunasema asante kwa wazee waliotusaidia matrakta, wakina Jomo, wakina Moinonin, wazee ya area hii. Na ile trakta yetu alikuwa anachukua sisi area kusaidia watoto. Lakini sasa mambo naiba wanaenda juu. Wanataka saa ikwishe ifike mapema. Choki. Choki. Simeimge lagok, mache koboiboitu. Etye, ingele yakwa. Konget. Ara, wageni wetu tunasema ni asante. Faruk, kiro somanetab lagok. Simutai makitoku. Mache koib basini, koib ui kikisich weri abunu kain. Komene kesich anan ng'enyilel.